Haleluya.
Amen.
Bosi ninayefanya naye kazi kunipa pesa, huyu sio bosi. Ujue kitu kimoja, unapofanya kazi na mtu wewe ni bosi. Sijui kama tunalijua hili. Kwa hiyo kuna wakati wa kutaka kufanyishwa vitu ambavyo sivyo. Yaani ni mfanyakazi, umepewa ajira, kwa mfano wewe ni waiter. Sisi si mahoteli hapa karibu asilimia kubwa, si ndio?
Ndio.
Sasa niupige huu mfano. Bwana mdogo akaja mgeni wa kike. Mgeni akasema, akamwambia manager, hivi hapa kuna kijana gani ambaye mnamuona katulia tulia hapa? Manager akampoint kijana, alafu akamuita kijana, nataka kukupa issue. Kijana akasema, yes boss, nipe issue. Akamwambia, unamuona yule binti yule? Nataka umsindikize, alafu ukirudi tutaonana kesho asubuhi. Maana keshampa kazi. Sasa kijana bila kujua kama amepewa kazi, yeye ameona amepewa tu kazi ya kumsindikiza mgeni, alafu akamuonyeshe onyeshe, hii hapa aquarium, hii hapa sijui kuna samaki, kuna kobekobe hawa hapa, alafu amalize amlete kule. Kurudi mtoto wa kike anasema, no, kazi yako hujamaliza. Kazi yako hujamaliza, hukumuelewa bosi wako. Twenzetu. Kijana akaona a, kuna vijana makanisani wako na misimamo kama Yusufu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna vijana wako makanisani wana misimamo kama Yusufu. Kijana akasema, a, sikiliza, hii sio kazi yangu inayoniweka hapa, na hata hivyo kukupeleka kukutembeza, mimi sio tour guide. Kwa hiyo nimefanya kazi isiyokuwa kazi yangu. Kwa hiyo naomba ukalale. Meneja kesho asubuhi tutaongea naye. Meneja asubuhi anapelekewa mashtaka na mtoto wa kike. Umenipa kijana pumbavu kabisa yule. Meneja anasema, vipi pumbavu kabisa? Kijana akamkataa mtoto wa kizungu. Unajifunza nini hapa? Msimamo. Kijana anajua kabisa mimi ni nani, nafanya nini, niko wapi na mwelekeo wangu uko wapi.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bosi alivyotokea, kijana akamwambia hivi, sikiliza, kila siku nakwambia mimi niko na Yesu. Huyu Yesu wangu niliyekuwa naye sio wa kazi hizi. Yesu wangu mimi niliyokuwa naye ni Yesu wa mabadiliko, maandalizi kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni kuishi na yeye.
Amen. Amen.
Sio kula hizi raha ambazo unaziona hizi, sio raha, hii ni tabu na majuto. Hey, angekuwa mwingine kama Shadraki hapo hivi, unafikiri angeenda kulala wapi? Tena kashaona rangi rangi ile pale. Haleluya. Msimamo kwenye maisha yako, unatakiwa kuwa na msimamo katika maisha yako, kujua wewe ni nani, uko wapi, na kama unamjua huyu. Tunaongelea habari ya muamini wa kweli. Muamini wa kweli katika Yesu hawezi kuyumbishwa. Muamini wa kweli katika Yesu havai kihilizi. Hasemi eti kwa sababu sina pesa basi mzungu atanipa hela, ngoja nichukue niende naye tu kwa usiku mmoja, halafu atanipa dola 50, atanipa dola 100. Huyo sio muamini. Muamini lazima awe na msimamo wake wa kuangalia niko wapi, naelekea wapi, na ni nani ninayemfuata. Haleluya. Muamini wa kweli wa Yesu anasimama kama maagizo ya Mungu yanavyosema. Umeona vitu anavyofanya Mungu? Ukiwa na msimamo, Mungu anabadilisha kila kitu. Mungu atambadilisha bosi wako. Mungu atabadilisha mazingira yako. Mungu atabadilisha mtaa, atabadilisha kijiji, ataibadilisha Zanzibar. Haleluya. Naongea hivi kwa sababu Mungu yupo kazini tayari.
Kuna mabadiliko, ataibadilisha. Yaani Mungu tunayemwongelea huyu Mungu hanyamazagi, ukimtaja lazima afanye kitu fulani. Alitajwa palipokuwa na giza. Sasa hivi Yesu anatajwa kila kona, na sasa hivi wanasema twendeni tukatafute maombi. Kwani hatuwaombei? Hatuwaombei? Sasa nikwambieni kitu, wataanza kutupa maviwanja kila kona ili tufanye mambo.
Amina.
Yatajengwa makanisa, lakini sasa tukitoka hapa sio tuanze kubeba mafuta, machocolate, mabiskuti pumbavu. Tusibebe mabiskuti hayo, tutangaze jina la Yesu, yeye mwenyewe anayeweza kufanya, aliyesema kwa jina langu, sio kwa jina lingine lolote la takataka yoyote. Tumbebe Yesu kama alivyo, halafu tupeleke huko ukaone kitu fulani, mabadiliko yanavyoweza kubadilisha.